Happy New Week wapenzi watazamaji popote mlipo. Karibu ili niweze kuwapakulia yale ambayo yametendeka. Tafadhali ni kope zenu dakika chache sana tuweze kuyazungumza haya. Kama ilivyokuwa imeratibiwa kwamba siku ya Jumatatu tarehe 6 mwezi wa Januari mwaka 2025 akina mama wataandamana katika taifa letu la Kenya kulalamikia hali ya ongezeko la utekaji nyara, mahala ambapo Wakenya wanatekwa nyara kwa kuweza kukosoa serikali. Akina mama, baadhi ya akina mama waliweza kujitokeza upande wa Nairobi Nation Center wakiwa wamevalia magunia, wakisimama imara na kukataa utekaji nyara ambao unazidi kuendelea katika taifa letu la Kenya. Of course kuna wale ambao wataniambia Mr. Eagle Ezra, wale ambao waliweza kujitokeza kuandamana ni wachache. Ndio, sijakataa, ila kitu ambacho unapaswa kuweza kukijua, kitu ambacho kimeweza kufanya maandamano yakaweza kuonekana kwa uchache, William Ruto aliweza kuogopa, na asubuhi kabisa siku ya Jumatatu tarehe 6 mwezi wa Januari mwaka 2025 akawaachilia vijana 4 kati ya wale 6 ambao walikuwa wametekwa nyara. So hasira zikapungua kidogo, lakini wengine wakasema kwamba tukisalia manyumbani utekaji huu nyara uende ukapoa kidogo, alafu tena urudi. Wakajitokeza wakiwa wamevalia magunia wakiimba nyimbo za kusema kwamba abductions ziweze kuisha katika taifa letu la Kenya. Here is the tape. Hawa kina mama wameweza kukataa katakata abductions ambazo zinaendelezwa na serikali. Ukiona akina mama wameanza kuandamana, jua William Ruto ameweza kupoteza ground. Let us tell each other the truth. Ukiona akina mama wakiandamana hivi, jua William Ruto ameweza kupoteza ground, amepoteza uungwaji mkono. You know, akina mama ndio waliweza kujitokeza kwa wingi sana katika uchaguzi uliopita na wakampigia William Ruto kura kwa wingi. Akina mama ndio waliweza kutumika katika uchaguzi uliopita kuweza kuimbaimba sijui hustler what, but the goodness is that hawa kina mama wameweza kugundua kwamba yule mtu ambaye waliweza kupigia kura kumbe alikuwa ni mnyama. Katiba inasema kwamba mnaweza mkapiga mtu msasa. Mbona yeye hataki kupigwa msasa? Mkijaribu kumpiga msasa anawauzia vitisho. Nilikuambia kwamba CNN, BBC, Al Jazeera, vyombo vile vilikuwa vimefika hapa nchini vya habari. And I'm very sure umeweza kuona kina mama wakiwa wamebeba mpaka Biblia hapo hapo kwa hizo gunia. Kitu ambacho niko sure wapenzi watazamaji ni kwamba taarifa hizi zimekwisha fika katika rubaa za kimataifa kwamba akina mama katika taifa letu la Kenya waliweza kuandamana kukashifu uovu ambao unaendelezwa na serikali. Uovu ambao unaendelezwa na serikali. At least tena hawa akina mama walifanya vizuri kuandamana, ndiposa wale vijana wawili ambao bado hawajaweza kupatikana wapatikane. Unajua, have seen some bloggers wa serikali wakisema kwamba these kids abducted themselves. Let me ask you ladies and gentlemen, Ni mtu mgani ataamua kujiteka nyara kutia familia kwenye hofu? Ninaomba nikupee kanda moja ambayo imeweza kutolewa ya kijana mmoja ambaye anaitwa Bill Mwangi, akifika nyumbani mwao upande wa Embu baada ya kuachiliwa na watekaji nyara. Uone jinsi ambavyo mama mzazi aliweza kulia machozi. Mama mzazi aliweza kudondokwa na chozi la furaha kwa kuweza kukutana na mtoto wake. Unajua, ukiona mama akilia hivyo alikuwa ameingiwa na mawazo. Ukiona mama akilia, kilio hichi kimeweza kutokea baada ya kuweza kupatana mtoto wake, mwana wake, haswa ikiwa inazingatiwa kwamba hivi karibuni mtu anatoweka, anapatikana akiwa ameaga dunia. Angalia jinsi ambavyo mama alikuwa analia, alafu uweze kuona some idiots wakisema kwamba these kids abducted themselves. Unapata mbunge kama vile huyu mbunge wa Sirisia anapata nafasi ya kusema kwamba these kids are hiding somewhere in Nairobi to claim that they have been abducted.
Ni huyu kijana ni nani? Ni nani huyo ameingia kwa kanisa akiwa amefunga macho? Nikamwambia mimi hata mimi sijui. Dakika kidogo nisikia kujeni. Mimi nimesikia kama ni mwizi, nimekuja nikiwa napiga nduru.
Mmemwona wapi?
Guy, nimemwona kitendo kama amefunga macho hivi akiwa amevaa kofia.
Kofia.
Akaniuliza ni nani huyo ameingia kwa kanisa na macho akiwa amefunga macho.
God is great.
Nikamwambia mimi sijui.
Kama katuthina ndirakanĩ kuona ũguo Embu. Ũguo Embu maugĩrĩria.
Kai, oi, Mungu wangu, Jesus. Mungu ni mwema. Kai, oi. Mimi naombeanga huyu mtoto kila siku.
Watu wamemwombea kila mahali.
Naombeanga na msemanga Mungu lete mtoto. Kai akiwa
Tumeenjoy tunakula bana kwa Kanairo
Yes, mzai.
Sasa huku labda ule kitu sijaijua ni nani.
Baraka kutoka kwa Mungu.
Na koguo matwahoya na Embu yanyitanĩra. Unajua sasa wameogopa. Na kulikuwa kukuwe na demonstration leo. Kulikuwa kukuwe na demo leo. Nginya ngoya rũtha. Sasa ni sawa sasa. Mwache alilala.
Oh.
Pata. Nimekumacokia by the way. Ile karibu nyumbani. Karibu, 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 karibu.
Wow. Wow.
Let me tell you the reason as to why serikali imeweza kulazimika kuachilia hawa vijana wane. Number one, kama mliweza kuona pressure ambayo iliweza kuwekwa katika ama kutoka kaunti ya Embu. Kaunti ya Embu siku ya Ijumaa, kipindi ambapo Rigathi Gachagua aliweza kufika kwenye mazishi ya aliyekuwa seneta wa Embu Lenny Kivuti, wananchi waliweza kusimama imara wakasema kwamba they are not going to spare this abducting government. Wabunge wakaambiwa kwamba wasikanyage ground. Mnielewa wapenzi watazamaji? Kutoka hapo angalia upande wa Twitter. Maandamano makali duniani ama Kenya nzima yalikuwa yamepangwa ambayo William Ruto hangestahimili. So kitu ambacho William Ruto aliweza kufanya ni hichi. Ili kutuliza hasira kidogo, aliamua kuachilia hawa vijana wachache ndiposa hasira za Wakenya zitulie. Na nielewa wapenzi watazamaji, ndiposa hasira za Wakenya ziweze kutulia kidogo. Na nielewa wapenzi watazamaji. So kitu ambacho mimi ningemalizia kuomba ni hichi. Let us be our brother's keeper. Let us be our brother's keeper. Mkiona ndugu yako amekosewa, piga kamsa. Wakenya waliweza kupiga kamsa, and that is the reason as to why hawa ambao walikuwa wametekwa nyara wameachiliwa. Japo wawili hawajaweza kuachiliwa, at least wane wameweza kuachiliwa.
And we are going to make the effort to make sure that hao wengine wameachiliwa vile vile. Na nielewa mpenzi mtazamaji, ukiona ndugu yako amekosewa, piga kamsa. Usione ndugu yako akiwa amekuwa abducted alafu na nyamaza. What about kesho ukute ni wewe? Utataka yule ambaye uliona akikuwa abducted ukanyamaza apige kamsa? Let us make this government 2025 to deliver. Hatutaki siasa za mapema. Hatutaki siasa za kugawanya taifa. See you in the next video. God bless you. Asanteni sana.